Miongoni mwa sherehe ambazo ukizizungumzia kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga, ukiwauliza basi watakwambia tukutane siku ya Mwananchi, tukutane kilele cha wiki ya Mwananchi. Hicho ni miongoni au hilo ni miongoni mwa tamasha kubwa sana, naweza kusema hivyo kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga ambalo huwa wanalitumia kuweza kutambulisha wachezaji wapya, kwa maana kikosi ambacho wataenda nacho kwenye msimu mpya wa 21-22, pia kuweza kutambulisha jezi rasmi na pia masuala mengine mbalimbali, mipango pamoja na mikakati, malengo pia huwa wanaeleza ya klabu kwa msimu husika. Ndio lengo la kuweka siku ya Mwananchi au kilele cha siku ya Mwananchi wiki hii kama kawaida ama kama ilivyo ada, mwaka huu tena inafanyika. Sasa Yanga wana jambo kwenye kilele cha siku ya Mwananchi, na nitakufahamisha hapa jinsi mambo yanavyokwenda na kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa ambao umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati, na kushukuru sana. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu pia aweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea, kipi ambacho kimechukua nafasi kwa hapa nyumbani. Wananchi wanasubiria na wananchi jambo lao ni kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa, na wapenzi pamoja na mashabiki wa timu hiyo ya Yanga wanasubiria kushuhudia burudani mbalimbali katika dimba hilo ambazo zitakuwa zikitolewa au kile ambacho kitafanyika kwenye dimba la Mkapa, na kutakuwa kuna burudani mbalimbali ikiwemo kutambulishwa kwa wachezaji wapya kama ambavyo nimekufahamisha pale mwanzo. Na wachezaji wapya ni wale ambao wamesajiliwa msimu huu ndio ambao watatambulishwa, lakini pia wachezaji ambao walikuwepo katika kikosi msimu uliopita, lakini kwamba hapa tunaenda kujua squad kwamba hao ndio wachezaji ambao watakuwepo ndani ya kikosi hicho cha Yanga, lakini pia bila kusahau benchi la ufundi ambalo na lenyewe ni sehemu ya sherehe hizo, au ni watu ambao watawekwa mstari wa mbele kama ilivyo hayo makundi mengine ambayo nimeyataja. Pia kutakuwa na burudani ambayo mashabiki wa Yanga na wapenzi wa soka wanaisubiria kwa hamu, na hii ni kutoka kwa msanii wa muziki wa dansi kutokea DR Congo, Mopao in Dar es Salaam, Koffi Olomide atatoa burudani siku hiyo. Na pia kwa namna ambavyo Yanga sasa hivi wanataniwa plus Koffi kuja, wanaita Congo FC sasa hivi wananchi wanavyotaniwa sana. Ila kutakuwa na burudani pia mbalimbali kutoka kwa wasanii wengine wa hapa ndani ya Tanzania, kwa maana ya wasanii ambao wanafanya muziki wa hapa. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yatafanyika siku hiyo, nimeshakwisha kuweza kuyabainisha, ikiwemo kuweza kutambulisha kikosi ambacho Yanga watakuwa nacho kwa msimu mpya, kwa maana msimu 21-22. Sasa hicho kikosi kitakachotoka siku hiyo ndicho kikosi rasmi ambacho kitakuwa ni cha mashindano yote ambayo Yanga wanashiriki, na kuweza kufanya pia mauzo ya jezi siku hiyo, kwa sababu pia kuna masuala ya kuchangisha na nini, kuna shughuli mbalimbali ambazo huwa zinafanyika kila mwaka, tunafahamu kuhusiana na hilo. Kwa hiyo mwaka huu kama kawaida imepangwa kuweza kufanyika, na wananchi wenyewe wanasema kwamba siku hiyo watazima na kufunga mitaa yote. Kwanza wanatamba kwa usajili ambao wameweza kuweza kufanya au kwa usajili ambao waliofanya kwenye dirisha hili, lakini pia aina ya wachezaji ambao wenyewe wanasema kwamba wamesajiliwa ni wachezaji wa level ya kimataifa. Kwa hiyo wapo tayari kuelekea kwenye msimu mpya. Pia bila kusahau kutakuwa kuna mchezo ambao Yanga watatesti mitambo siku hiyo, kwa maana kwamba kuweza kuona watu waliowasajili, je, yaliyomo yamo, kuweza kuona nani anaweza kuweza kutufikisha mbali kwenye msimu mpya, japokuwa sio rahisi sana kwa mchezo mmoja kuweza kumfahamu mtu au kuweza kujua uwezo wa mtu. Na taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Yanga zimetolewa kwamba siku hiyo kutakuwepo na wageni mbalimbali pia ambao wameweza kuweza kuwaalika, na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umesisitiza sana kwamba wananchi waendelee kuweza kuiunga mkono timu yao, na wameahidi kwamba watawatumikia Wao wananchi watatumikiwa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, kwa maana kwa yale ambayo watakuwa wanafanya ikiwemo kwenye swala zima la usajili, lakini pia swala zima la uongozi. Hiyo ni ahadi ambayo wameitoa kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa maswali yalikuwa ni mengi. Vipi kuhusiana na Haji? Nafikiri Haji tayari, japokuwa sasa yani watu wanachouliza kwamba shughuli siku hiyo itakuwaje, na unafahamu Haji kwa jinsi ambavyo anajua kusherehesha, ni miongoni mwa washereheshaji wazuri sana. Utakumbuka kwenye matamasha ya Simba Day, kila alichokuwa akikifanya alikuwa akitoa burudani tosha. Ulikuwa ukimtazama Haji, ni burudani tosha kwa yale maneno yake ya kukera yale. Wenyewe wanasema anajua sana kukera yule jamaa. Sasa unaweza kuweza kupata taswira namna ambavyo atawakera upande wa pili, kwa sababu sasa hivi yuko upande ule. Kwa hiyo upande wa pili lazima watakerwa siku hiyo, na wenyewe wananchi wanasema kwamba wajiandae, wao wana watu. Hiyo ndio kauli ambayo sasa hivi bwana wananchi wanaitumia. Unatamani kitu gani kingine ambacho kiboreshwe zaidi kwenye wiki ya mwananchi au kilele cha siku ya mwananchi, ukiachana na yale ambayo yamekuwa yakifanyika kila siku au yale ambayo yanakuwa yanafanywa karibia kila msimu unapokuwa unakaribia kuanza, unatamani kitu gani kingine ambacho kingeweza kuweza kuongezwa au kingeweza kuweza kufanywa kikubwa zaidi ya ambacho wanakifanya? Sio jambo dogo wanalofanya, ni jambo kubwa, ila kwenye kuongeza ladha ya kile kitu ambacho wanakifanya, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika kila mwaka. Kwa hiyo inaweza kaja mwaka huu akaja na kitu kingine, lakini ikawa ni kile kile cha wiki ya mwananchi, wakafanya na vitu vingine ambayo pia wao wanafanya, kwa mfano shughuli za kijamii, kuchangia, kuwasaidia watu. Wamekuwa wakifanya hivyo klabu ya soka ya Yanga kila wiki ya mwananchi kwa kila mwaka toka walivyoweza kuweza kuanzisha sikukuu hizo au sherehe hizo za wiki ya mwananchi. Utaandika maoni yako kwa kile ambacho nafikiri wanaweza kuweza kukifanya na kikawa kikubwa zaidi. Na uzuri sasa hivi wana Haji Sunday Manara bwana. Wenyewe wanasema mtoto karudi nyumbani. Big up kwa Privatus Alois. Asante sana kwa kuendelea kuweza kufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Anasema kama ni kweli Yanga tumelamba dume, ameandika hivyo. Alafu big up kwa Thomas Chiwalo, big up kwako. Anasema Yanga ikitokea haya, asante sana, nimekuelewa. Alafu Ramadhan Saidi, big up sana kwako. Alafu pia big up kwa Bark B. Haya, nafikiri Mwingereza huyu. Aziza Hamis, big up sana kwako pia, na wengine wengi. Tutaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nitapitia na kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.